Niseme jamani, Eid Mubarak to all Muslim in this world. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Leo imekuwa tuseme Ramadhani yetu ya mwisho na Mwenyezi Mungu ametupa baraka, afya tele, tumeuona mwezi kutokana na maneno ya mufti wetu.
Mufti mkuu.
Yes. Na jamani, mimi nina furaha sana kwa sababu kama niwarudishe nyuma kidogo, kipindi cha kama miezi minne mitano umepita, nilikabidhiwa gari na Nanasi Limited.
Ndio.
Waliniletea hapa hapa gari. Bwana Nanasi ana mtu wake ambaye ni kijana wake wa kazi.
Bwana Mudi.
Leo Bwana Mudi, anaitwa Mudi Muzungu.
Kiboko kabisa.
Mudi Muzungu. Sasa Mudi Muzungu yeye ndio alikuwa akinichochea, sister tuma tuma, karibu kidogo tu namaliza. Sasa leo akanambia, jana akanambia, dada, mimi bwana nashukuru Mungu katika ile ofisi ninayofanya kazi ya Nanasi, na mimi bwana bosi wangu kaniona.
Kafumba macho.
Kaniona bwana dada. Nikamwambia kweli, akasema kweli. Sasa kabla ya yote mimi kabla sijaja kukuonyesha ili gari, mimi kwanza nataka watoto wanisomee dua.
Jambo la heri
Nishukuru Mwenyezi Mungu katika dua ya watoto hiyo, nataka waje kupatia hapa hapa Shishi Food.
kwako.
Kaleta watoto wake kama 50, watoto wadogo mashallah wanasoma dua vipi? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujalie. Akasema dai hela isiende mbali, rudi hapa nyumbani. Watoto wamekula futari, wameenjoy kabisa, na akaniambia sasa dada, njoo ufungue ile uone jambo langu alilofanyia Nanasi.
Ndio.
Bana Nanasi umeweza, umeweza.
Kiboko kabisa.
Kama ambavyo mimi nawafanyaga wafanyakazi wangu, na yeye Nanasi amefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo na yeye amemnunulia.
Ndio.
Jamani Mudi, utanisumbua hela za mafuta Mudi. Kamnunulia Nanasi, kamnunulia mfanyakazi wake. Jamani, naomba tufungue gari. Yere, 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 yere.
Rasmi eh? Bwana.
Weye, weye.
Mudi. Haya Mudi, bwana Mudi njoo bwana wewe.
Mudi uko wapi? Mudi. Jamani, mbona hataki kufunika? Hii chuma hicho makiona. Mudi.
Mali yako bwana Mudi, mali yako. Mganga wako mzuri, pumbavu wewe.
Mudi usilie, don't cry. Hongera. Mambo mazuri.
Utakoma.
Mimi nakwambia nitakuwa napigiwa simu za mafuta sister, sister. Sasa hapa niko na mke wa Nanasi.
Huyu hapa. Shemeji sogea huko.
Shemeji naona ana kadi.
Shemeji sogea hapa.
Mudi, hongera sana.
Asante sana bwana.
Sema Nanasi unaweza.
Da.
Mimi napendaga mambo yao kufanyaga kazi na matajiri ambao wanaga mbambamba. Ona.
Bwana, hii kweli.
Zingatia namba.
Bwana namba EGH 296. Gari mpya kabisa hii.
Bwana, sio mchezo.
Na kadi.
Umefanyaje?
Da, bwana, sio mchezo.
Na kadi juu. Mbona wifi usemi chochote?
Inasoma jina lake, anaitwa nani? Mohamed nani?
Muhammad.
Mohamed Saidi Bakari.
Mohamed Saidi Bakari.
Awe sio Bakari hapana.
Basi maendeleo.
Mudi Muzungu.
Kuna lile jina lingine lile.
Ndio hili jina lake.
Hamna, ni Mudi Muzu.
Bado Bakari, Bakari lile la ukoo.
Hapana, hili ndio jina langu.
Tizama.
La ukoo. Mudi la ukoo naitaka.
Msije mkasema jamani gari labda tuliagiza labda ni katoni nini, jamani gari ni ya kwake, imeagizwa kwa jina lake
Yaani wifi nisikilize, kilichonifurahisha mimi, gari kaja kulikabidhisha kwa dada yake hapa hapa kama nilivyokabidhiwa mimi.
Namba funguo.
kabisa.
Funguo leteni tufanye.
Amani za usiku, Ramadhani karimu, Eid Mubarak.
Ndio wifi yangu, si tuko poa. Yeah.
Jamani, tunafurahi sana. Sisi jambo letu kubwa kwanza lililokuwa limetuleta hapa Shishi Food ni kufuturisha watoto. Hilo ndo lilikuwa lengo letu kubwa. Kwa hiyo tukaona kwa sababu tuna hichi kipengele, naomba tumalize na hichi kipengele kabisa, na tumempatia bwana meneja hili gari kama shukrani zetu za dhati kwa kuwa mfanyakazi bora, mtiifu, mwenye nidhamu na ana hekima sana.
Kwa kweli Mudi, kwa kweli
Kabisa.
Ana hekima mno.
una hekima sana.
Kwa hiyo hii tumempa ili azidi kufanya kazi kwa bidii, sio imletee kiburi aanze kudharau mabosi zake, hapana. Tumempa ili azidi kuongeza juhudi, azidi kumotivate watu kwa sababu anajituma sana.
Kwa kweli.
Hii ni surprise au Mudi alikuwa na taarifa?
Alikuwa na taarifa kwa kweli.
Okay.
Ni surprise.
Na imechukua muda gani mpaka gari mkaamua sasa tumpe Mudi gari bana?
Tumekaa naye kama almost mwaka mmoja. Tumeona juhudi zake za kazi, utendaji wake wa kazi, jinsi anavyo contact na wateja, yani ni mtu wa uhakika.
Yaani mimi usipomhadisia Mudi ukimwambia, kwa wakati sisi tuko tunawekeza wekeza yetu za ile gari. Mudi tarehe 12 njoo chukue hela. Mudi tarehe 10 anakupigia kukukumbusha kwenye 12.
Anakukumbusha, kukupigia simu tu.
Kwenye muda tu. Yuko vizuri, hana shida. Madam nakukumbusha leo kama kumebaki kidogo punguza. Hana shida na mtu yote na hana bugza kwa kweli. Mwenyezi Mungu akubariki na nisiwe muongo. Kwenye hili hajakosea Nanasi. Nanasi uko wapi?
Hebu tuongee na Mudi mwenyewe. Mudi, kwanza tunaambiwa ilikuwa ni surprise, na wewe ndo unaiona gari kama ambavyo sisi tunaiona au ulikuwa umeiona ofisini before?
Haya.
Ni kweli mimi mwenyewe kwanza hiki kitu kimenishtua kidogo. Sikuwa na taarifa juu ya hili, lakini bosi wangu aliwahi kuniambia kwamba kiukweli kwa utendaji wako wa kazi unani inspire nifanye kitu kwa sababu unakwenda vile ambavyo mimi napenda na amini tunaelewana kwenye ufanisi wa kazi na nini. Hii sikulitegemea kabisa, lakini ameni surprise sana.
Hii ni gari yako ya ngapi?
Kwa Nanasi, kwa sababu sina muda mrefu kufanya kazi. Hii ni gari yangu ya naweza kusema kama ya tano kumiliki.
Okay.
Nilikuwa nishawahi kumiliki magari huko nyuma before sijafanya kazi Nanasi. Lakini kwanza imenishangaza kwa sababu sina muda mrefu sana na Nanasi, lakini wamenionyesha kitu kikubwa sana. Yaani wamenionyesha kitu kikubwa na sidhani kwamba na hii ina pia kwa sababu kwanza naweza kusema nampongeza bosi wangu kwa sababu sio kila bosi yuko hivyo. Bosi mwingine kwa muda mchache kufanya naye kazi hawezi kufanya kitu kikubwa kama hiki.
Okay.
Ya, kwa hiyo sikuwa najua.
Okay.
Imekuwa surprise kwangu.
Ngoja tuchukue ushuhuda wa mabalozi kuhusiana na utendaji wako. Mabalozi ni Shilole pamoja na Juma Lokole. Juma,
Sisi ni kama familia.
Familia.
Yaani ni familia. Yaani tunakubali na tunawaambia watu kwamba Nanasi ndiyo kampuni pekee ambayo inaagiza magari kwa muda unaotaka na kwa gharama unaoitaka wewe na utalipa unavyoweza. Kwa hivyo mimi ningependa kila mmoja amiliki gari, si ndio? Lakini niseme tena kwa kumpongeza Bwana Nanasi kwenda kwa kijana wetu.
Safi kabisa.
Mimi Mudi ni kaka yangu. Kwa kweli yani Nanasi, Mungu akubariki kwa kweli.
Mungu amweke.
Ramadhani ameitendea haki.
Ameitendea haki.
Amejua kutoa. Insha. Mudi anataka kulia. Unalia vipi na kati usema?
Mudu usilie bwana, na wewe mtu mzima unalia nini? Au ndo furaha, machozi ya furaha?
Juma, juzi kati pia umechukua gari mpya kwa Nanasi.
Ndio. Hii unawekeza kidogo kidogo. Unawekeza kama ujenzi wa nyumba.
Yeah.
Huwezi kurupuka ukatoa milioni 200 300 benki yote ukaenda kutengeneza nyumba. Unaweka kidogo, unaandika tofali 100, unaandika mchanga, unaandika, lakini ukipiga mahesabu unapata kile kiwango ambacho unakitaka.
Unaanza msingi kwanza.
Ndio Nanasi wanavyofanya. Wamekurahisishia binti.
Hivyo na wewe unasema kabisa kwenye upande wa nyumba ujioni kabisa, wewe unaona magari tuna ni huduma ya Nanasi ndio inakufanya hivi.
Tengenezeni, mimi nitakuja kupanga kwa sasa hivi bado, lakini kama kijana nitajenga.
Juma. Juma, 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 wewe kujenga lazima ujenge rafiki yangu. Tutashauriana ukweli, gari uwe nayo na nyumba pia uwe nayo.
Niwe inshallah, inshallah, inshallah.
Sawa, inshallah.
Taratibu taratibu.
Mi jamani niseme tu ukweli, mimi mama mwenye nyumba niliona pia nyumba yako juzi, siku ya mnafanya, siku mnazindua mtoto pale 40, mashallah, kweli mwanamke nyumba.
Kimara, we Kimara hatari ile nyumba ile.
Umeona nyumba ya Nanasi ilivyokuwa kubwa. Ni kijana.
Ukizungumzia space, ile ndio ina space, ina garden, alafu ina gym ambayo ina kila kitu ndani.
Mashallah.
Hivi Juma, utakubali kwamba Aristote amekuzidi parefu kwa sababu ana nyumba ina space?
Nyumba ya Listo ya kanizidi. Kanizidi na mimi nimemzidi kwenye engo yangu. Yeye kanizidi kwenye engo yake.
Wewe umemzidi kwenye engo gani?
Kwa vitu ambavyo namiliki na yeye kama anamiliki nyumba yake, na yeye kanizidi kwa upande wa nyumba.
Umemzidi kwa magari?
Kiukweli kwa magari nimemzidi. Yeye ana Harrier, mimi na gari nyingine.
Wewe una magari mangapi sasa?
Mawili.
Ambayo ni ipi na ipi?
Sio unaijua wewe?
Mimi nazijua lakini kuna mtu anaangalia ajui.
Okay, nina Pride na Range.
V8. Ni range ile. Yes.
Range.
Mimi kama nilivyozungumza, nimesema Nanasi unajua kaniambiaje? Sister, hapo ulipo upo karibu sana na gorofa linalofuata. Nikamwambia gorofa gani? Akaniambia V8. Akaniambia kama ulivyoweka sasa, mimi ukishaona umeanza kuweka hela nyingine, nipe hiyo Prado njoo ingie kwenye V8. Kwa mimi hapo saizi niko karibu na V8. So mwezi wa 8 wa 9 niko kwenye V8.
Una top up hiyo gari ulionayo.
Inshallah. Na top up. Na hakuna shida, ameniambia kwa mandhari unamechukua kwangu, umeagiza kwangu, na nasi tunakupa gari nyingine mpya unayotaka wewe.
Kama kawaida.
Sasa tunataka nini? Jamani njooni mje kwa ndugu yangu Nanasi. Na ni mkweli, hana mbambamba na mtu yoyote. Na ukishaweka hela yako risiti inakuja pale pale inasoma. Umepunguza kutoka kwenye milioni 7, kama umeweka 300,000 itakwambia deni lilobakia unadaiwa ni kiasi fulani, na hakuforce. Ni wewe tu. Kwa hiyo jamani, mimi niseme kama kijana mwenzangu, kijana wa Kitanzania, kijana ambaye tunataka tupongeze juhudi za mama yetu Samia Suluhu kwa vijana.
Kabisa.
Kama hivyo amefungua milango ya biashara. Kina Nanasi leo zamani wangekuwa wanajificha kuogopa hela, lakini sasa hivi wanapambana, wanaonyesha nia zao na wanajitahidi na biashara zao zinaenda na milango ni mingi.
Kabisa, angekuwa macholi.
Makofi na mitano tena kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Naongea kama chawa na mende kabisa.
Kabisa kabisa. Watake wasitake, habari ndio hiyo.
Tuko vizuri. Amin.
Shilole, mimi nakuahidi mpaka mwezi wa 12 inshallah, New Year, Nakustaajabisha.
Ehe. Amin.
So unaitaka space? Basi nitakufurahisha.
Mimi nakukubali. Mimi space ninayo lakini nafuga kuku, nafuga bata.
Unaitaka space? Sio mbaya.
Ninayo.
Tutafurahishana. Bwana Mudi,
Hamna na.
Yeah.
hongera, mwaka umeanza vizuri.
Bana, asante sana ndugu yangu.
Hii kubwa sana.
Mwaka umeanza vizuri au
Kubwa sana.
Yaani mwezi wa Ramadhani.
mwezi wa huu kaanza vizuri?
Ramadhani umemaliza vizuri ndugu yangu. Hii kubwa sana.
Sana sana. Hongera ndugu yangu.
Asante sana mwanangu, asante
Hongera sana. Hongera na wifi yetu kwa mtoto, nitakuja kuleta zawadi.
Na sio kila bosi anaweza.
sana. Sio kila bosi,
We.
Utaongea mpaka mishipa shingo inapasuka.
sio kila bosi anaweza.
Bosi anakuangalia tu anampigia kelele.
Na wengi mbona wengi tu wanakuwa na watu wao, lakini
Ukimaliza anakupa 20,000 kapumzike.
Alafu mimi Juma, natamani ligeti hapa hapa tunavyopeanaga magari, natamani waongezeke wengi wanachukulia magari hapa hapa.
Wawe hapa hapa kwa Shilole na ushuhuda utoke hapa hapa.
Yani kweli
Natamani kweli. Mimi natamani kuona wadada, dada ukiwa mrembo na gari pia uwe nayo ya thamani.
Ndio.
Dada unapendeza, una nywele imetengeneza mpaka hapa unakimbia kwenye bodaboda.
Boda boda. Dada deke.
Kwa nini Dashishi unatamani kumuona star gani na gari aina gani?
Siwezi kusema kila mtu na mfuko wa mtu.
Ukiwa star lazima ufanane na gari yako bwana.
Wewe utakachokitaka hata kama ni vitiz, kama ni ya kwako, mashallah, mandhari ni ya kwako mwenzangu. Mimi nataka tuone nimekabidhiwa hapa hapa. Star yoyote ambaye nataka hata anifuate niambie wengi mbona amenifuata. Hivi Shishi kweli nilikuwa naweka kidogo nikamwambia ndio kweli, kama uamini njoo. Simu yangu hii hapa inaonyesha kuanzia siku ya kwanza nilianza kuweka hela mpaka siku namaliza kuchukua gari. Akasema kweli, wakachukua namba kwa Nanasi.
Na sio Shilole peke yake. Wapo wengi. Kuna Gigi.
Wengi tu.
Kuna wengine ukipitia katika page ya Instagram ya Nanasi huwa na waposti pale. Ukipita unaona wasanii wengi.
Nimemwona pia wifi yangu, anti, nimemwona pia wifi yangu Zainab Abdallah.
Instagram ya Mudi Muzungu unawakuta pale. Zainab wewe mheshimiwa.
Naye ameenda kuwekeza. Kwa kidogo kidogo tu.
Namna hiyo.
Na utakuja kushangaa amekuja kuchukua gari lake. Mambo ni mazuri, kwa tusiogope, tuwekeze kidogo kidogo.
Juma unamchallenge star gani kuchukua gari kali kutoka
Tusitishane sana.
Ewa.
Nanasi?
Kwa Tanzania hii. Star yote wa kike wa kiume?
Yoyote.
Wawili tutajie, wa kike na wa kiume.
Wawili wa kiume, tukimtoa Bigi ambaye kashavuka huko. Mimi natamani yani na wish msanii wa kiume yoyote yule, lakini mwenye uwezo ambaye anajali, lakini anatumia jina lake vizuri. Unajua ku manage brand ni kazi kubwa sana.
Gari tunasema gari.
Si ndio brand yenyewe hiyo gari.
Okay.
Natamani nione wasanii nao wamecharuka sasa hivi kuna magari wamecharuka.
Mtaje.
Shiro nisaidie.
Okay, mimi natamani, najua anachotaka. Japokuwa ndugu yangu mimi ugomvi hata siwezi.
Anongoneze mimi nasema.
Mnongoneze Shishi.
Anongoneze mimi nasema.
Hamna, huyu anakuwa unataka kumsema sasa na magari naye tayari anayo.
Yule si ndio maana nimesema nimestaki.
Ni nani huyo kwani Juma?
Sasa mnamjua, mnasompenda anasema yeye ampendi.
Mimi sijui.
Wakati mtu hana shida yoyote kijana wa watu
Harmonize. Harmonize.
Ni nani?
Na vipi? Mimi nakuchagulia basi mtu mwingine.
Si useme Juma.
Nitamchagulie.
Unataka awe na gari, unamuishi sana awe na gari.
Na wish awe na gari ya kifahari kutokana na jina lake kubwa Tanzania hii.
Amna, sasa hiyo kwa wenyewe pia natamani labda uwezo tusiwa mention bwana.
Mbona wanaonga wanawake?
Hasa kuonga wanawake.
Tutajie star wa kike basi Juma.
Haya, yeye ataje.
Kwa star wa kike natamani sana kwa level yake, kwa jina lake, kwa ukubwa wake. Yaani natamani amiliki gari kali, kali sana.
Mtaje.
Bwana, Wema juzi kanunua gari. Kanunua ile gari ya milioni ngapi ile? Na nasi mnajua thamani ya gari. Hali ya nini inaitwa?
milioni 75.
Sasa kwa thamani, kwa levels ya Wema, natamani azidi apande zaidi ya pale kwa sababu Wema, mimi nataka Wema, nataka Uwoya juzi kanunua gari sijui naye sabini ngapi sijui.
Au unataka Wema? Hiyo sijaona pia.
Hujaona eh? Uwoya naye afikie level zile ambazo yani zifanani na jina lake kama Shilole. Shilole anajua kulipambania jina lake. Kwanza anafanya biashara, afu haoni aibu. Anakupikia mama ntilio akishua.
Asina muda huo.
Umeelewa vizuri? Shilole anajua kulibrand jina lake. Unavyokuja ndio anavyokupokea. Ukijifanya chizi na yeye chizi.
Kabisa.
Kwa hiyo waige mfano wa Shilole.
Kwani Juma ulivyosikia Shilole kanunua Prado ulikuwa kwenye moment gani?
Nisikie Shilole nimepanda kati Shilole familia.
Mlikuwa mnachanga?
Najua kabisa.
Alikuwa anaona na sababu magari mimi ndo napeleka.
Najua. Kwa hiyo najua.
Watu wanasema sema ifike mahali Zuchu aongeze gari nyingine kwenye range.
Kwa gari, thamani ya gari ya Zuchu ni na link yake ni ndefu kidogo, kajitahidi kiukweli, lakini anatakiwa naye aongeze gari nyingine ya pili. Yes, sio mbaya.
Challenge sasa hapa.
Si ndio hivyo Zuchu, ongeza gari bwana. Ongeza gari ya pili.
Alafu pia inapendeza sana star ukiwa kama star, ukiwa unabadilisha badilisha magari, na pia star inapendeza ukiwa unaposti.
Kuna badilisha badilisha magari eh? Sema Zuchu sasa chizi viwanja, chizi majumba. Niwaambieni, chizi viwanja, chizi majumba. Maana hata gari yenyewe hii tihani mpaka imenunuliwa. Hapana, binti yule mama yake, labda sio tumpe pongezi mama yake. Anamsimamia kwenye ardhi sana.
Mimi nimalize pale kwa nanasi wenyewe ambao wamefanya.
Ndio.
Kumekuwa na malalamiko, kuna taasisi ama ofisi zinazouza magari zinadai ya kwamba tunakopesha, tunafanya hivi. Alafu ukienda hawakukopeshi wao, wanakupeleka kwenye kampuni ya mikopo ukaanze kukopa, kitu ambacho ukienda kule unakutana na vigezo vingine na vitu vingine. Nyinyi huwa mnafanyaje mkisema labda mtu kuweka kidogo kidogo, na swala la mikopo, je, mnatoa ama mtoi ama imekaaje?
Kwa sisi swala la mikopo hatuna kabisa. Swala la mikopo ni mteja unawekeza kiwango chochote kile kulingana na kipato chako. Hatukulazimishi wala hatukupangii na hatuna time limit. Yaani ni wewe mwenyewe na uhitaji wako na uharaka wako wa gari. Kwa hiyo mpaka umalize au ufike nusu ya thamani ya gari lako. Kama gari lako labda ni milioni 10, lazima ulipe milioni 5 hata kama iwe ni kwa kidogo kidogo au umeleta yote pa milioni 5, tunakuagizia gari. Endapo ukiwa ushalipa ile milioni 5 yako, ukiwa unasubiria gari lako lifike ndani ya siku 30 mpaka 40, unasubiria, unalipa tena ile nusu nyingine. Ukishalipa ile nusu nyingine, gari ikifika tunakukabidhi gari yako.
Okay, hii gari mmetoa kwa Mudi.
Ndio.
Wafanyakazi wengine tuendelee kuona na wenyewe watakuwa wanapata tu magari.
Lazima kuna mwingine tena tunamfikiria kwa sababu naye anajituma.
Aje geti hili hili.
Na alafu pia kwa kuongezea, watu asilimia kubwa ukiona watu wengi wanatangaza tangaza sana kwenye mitandao kwamba wanakopesha magari, huo ni utapeli, mara nyingi unakuwa ni utapeli.
Hapa hapa.
Kwa sababu huwezi kumwambia mtu nakukopesha gari sio kwa asilimia 50 na kulipia sio ama, huo ni utapeli, ni ujanja ujanja tu. Kwa kweli Nanasi tumenyooka. Tumenyooka sana na huduma zetu sio tu kwamba tunaweza zina ushahidi, kwa sababu nafikiri hata dada Shishi hapa amekuja kwetu, Juma, mastaa wengi tumewahudumia. Kwa hiyo nafikiri zina ushahidi wa kutosha, yani evidence ya kutosha ipo. Watu wamehudumiwa na huduma wameiona. Sasa
Cha mwisho okay.
yeah.
Ushamaliza. Cha mwisho kabisa, and then tumuache na gari yake.
Yes. Cha mwisho kabisa napenda kuwakaribisha sana Nanasi. Nanasi Group ni kampuni nzuri ya uagizaji magari na mizigo pia. Ukitaka kutolewa mizigo yako bandarini, tunaagiza na tunatoa mizigo. Karibuni sana kwa ulipaji nafuu, usiokuwa na pressure, usiokuwa na ugonjwa, usiokuwa na takataka yoyote mwilini. Karibuni sana Nanasi upate huduma.
Tusije
Asante sana.
Asante sana.
tukaona tena bwana Mudi hapo analilipia mara anakatwa mshahara.
Hapana.